Bana, mchezo umetamatika, Simba Sports Club versus Mashujaa. Niko na shabiki wa Simba hapa, Jabiri. Kwanza nikupe pole.
Nashukuru nimepoa. Ndio mpira.
Naona umenyong'onyea kweli kweli.
Amna, ndio mpira ulivyo, kwa sababu matokeo ni magumu kuyapokea, lakini ukiangalia ukirudi katika sheria za mpira, basi huu ni mpira na mimi nakubali matokeo, nimetolewa na Mashujaa, basi sio baya tena kujipanga katika mashindano mengine yaliyobakia ligi kuu, kwa sababu mpira siku zote usipoheshimu na unashinda kuheshimu. Kwa hili mimi niseme japokuwa nimeumia, lakini kimpira nasema ndio mpira. Basi nawapongeza Mashujaa na ninasema Simba yangu itarudi, itajipanga kwa ajili ya mashindano mengine, lakini kwa sasa Mashujaa wameniweza na wamenitoa katika mashindano ya NBC na Azam Federation Cup. Kwa hiyo lazima kama washabiki, kama wanachama na tukubali vile vile, kwa sababu mchezo ni mpira ni mchezo wa makosa. Makosa tumetoa, wenzetu wametumia nafasi hizo, waache waende Mashujaa, sisi tumebakia, bali kibongobongo itakuwa ni issue kubwa sana. Ni rahisi, sio rahisi kwa mshabiki wa Simba kuongea kama hivi, lakini kutokana na mazingira yenyewe yanalazimisha niongee hivyo, kwa sababu hata kama nikisema niongee tofauti bado Simba imetolewa tu, matokeo yatakuwa yafanyaje? Hayarudi. Lakini mimi nikubali tu na nakubali katika maumivu ya hali ya juu, kwa sababu sijawahi kuona Simba inatolewa tu hata mapema hivi haraka haraka kwenye mashindano kama haya. Lakini kama kuna changamoto ambayo ipo ndani ya klabu ya Simba sasa ni wakati wa kwenda kuifanyaje, kuifanyia kazi, viongozi waiangalie, na tumeona, kwa sababu mpira sasa hivi unaonekana hadharani. Kwa kama mpira unaonekana hadharani, maana yake tumeona kuna baadhi ya wachezaji wamejituma na kuna wachezaji wameonyesha kuja kujituma. Kwa hiyo ni fursa kwao. Kwa hiyo kesho kutwa mchezaji akitoka akija mwingine, ina maana hamna malalamiko kwa viongozi wala kwa nani, tumeona wote. Kikubwa zaidi tushukuru kwa magemu imeisha vizuri. Basi tulichokipata wana Simba tumekipata. Tunarudi nyumbani kwa ajili ya kujipanga na mechi nyingine, lakini wachezaji walichokionyesha tumekiona na mechi tumeiona. Mimi binafsi nasema mashindano ni mazuri.
Naona nadhani Simba walifeli sehemu gani? Mmeondoshwa kwenye hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, angalau mlitakiwa mshinde kombe la shirikisho CRDB. Mmetolewa kwa sasa. Unadhani Simba shida iko wapi?
Mimi nasema kwa Simba kwenye mechi ya leo shida iko kwa wachezaji. Wachezaji hawajaonyesha kujituma kwa asilimia nyingi, hawajavuja jasho. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo ambalo limetukumba leo, lakini pia hata mwalimu naye umeelewa, kwa sababu sometimes lazima tuzungumze zile changamoto. Mfano kama Saido, kama wachezaji wengine ambao wamecheza kule wametumika. Kuna wachezaji ambao umewacha Dar es Salaam, unaweza ukaanza nao baadaye kuja kumalizia na wale wakubwa. Sasa umeona hata penalty wamekosa mastaa. Wachezaji wachanga ambao ni tuna kawaida hawajakosa penalty. Kwa hiyo yote kwa yote niseme makosa ni wachezaji wangu wa klabu ya Simba ambao wameniwakilisha leo, hawajajituma kwa asilimia zote kama vile wanacheza timu ya Simba. Ni wachezaji kama wamecheza timu ya Ndanda au KMC, hiyo sio wachezaji ambao kama wanacheza Simba. Kwa hiyo kujituma kwao kumesababisha mimi sasa hivi nakuwa mnyonge, kumesababisha mimi sasa hivi ninakuwa katika matatani kuzungumzia mpira wa miguu ndani ya Tanzania hii, ndani ya Dar es Salaam, kwa sababu ukiangalia kuna watu ambao wanaitwa wananchi, kuna watu ambao wanaitwa Yanga. Huwa mara nyingi sana hizi timu zetu kubwa zikisheki huwa ndugu zetu tunanyimana raha. Kwa hiyo mimi niseme yote kwa yote, nitavumilia maneno ya Yanga, lakini wachezaji ndio wamesababisha hii mpaka nimeenda kukipata, kuto kujituma kwao na kuto kujitoa na kuto kuwa makini ndani ya dakika 90 kwenye mpira wa miguu kwenye mechi ya leo ambayo imecheza Kigoma. Sio masuala ya kuchoka wala sio masuala ya nini, ni wachezaji wenyewe wamecheza chini ya kiwango kwa leo.
Bana, Simba kombe lililobaki ni NBC Premier League. Mmeondoshwa kwenye Champions League, mmeondoshwa kwenye kombe la shirikisho CRDB. Sasa matumaini yenu mbio za ubingwa, bado Simba naona ikishindana katika mbio hizi?
Kwa asilimia karibuni 90 Simba inashindana kwa sababu ligi kuu haijaisha bado. Ligi kuu ipo. Kwa hiyo mimi nina imani Simba kwenye ligi sasa tutaamua kukaa sehemu moja na kuangalia mashindano mamoja. Kwa hiyo mashindano ya ligi kuu yatakapoisha ndio tutajua sasa kitu gani tumepata na kitu gani ambacho hatujafanya, hatujapata. Kwa hiyo kwa sasa lazima tukubaliane kidogo ili angalau huku tunakoelekea sasa ni kwenye kuangalia katika sehemu moja. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, yote kwa yote Simba bado iko pale pale, ni bado Simba tunaipenda na tutaendelea kuishabikia. Haya ni matokeo tu ya mechi ya leo ambayo hayanichagizi mimi kwenda kupanic mpaka kufikia hatua kuzungumza vibaya ndani kwenye uongozi wangu, kwa wachezaji wangu ambao kesho kutwa wanaweza wakanipa kitu. Lakini kama kuna mshabiki atafanya hivyo ni yeye juu yake, lakini mimi naona kama vile ni mpira, nimetolewa na mimi nitajipanga katika mashindano mengine yanayofuata. Kwa sasa Simba nguvu moja.
Performance ya Fred Michael Jobe umeiona, watu wengi wamewapigia sana kelele. Kwa upande wako umeonaje performance yao mpaka sasa?
Performance zao kusema kweli sio zile ambazo nazihitaji mimi kama Jabiri. Bado ziko chini, lakini nitaheshimu kwa sababu tayari wapo Simba. Lakini performance yao wameonyesha za chini mno ambazo sio hazistahili kuonyeshwa na wachezaji kama wale. Kwa hiyo yote kwa yote Lazima nikubali kwamba hawa wachezaji bado walikuwa katika angalizo kubwa la mwalimu, sio wachezaji ambao walikuja kwa ajili waingie moja kwa moja kwa kikosi. Kwa hiyo unakuta sasa hamna, unakuta mtu kama washabiki wa Simba wanampigia kelele Saido. Sasa umeona Saido katoka, walioingia ndio wameshindwa kutimiza majukumu yao. Lakini je, alivyokuwepo Saido, yaani unaona kabisa kwamba mwalimu haoni zaidi ya Saido, ndio maana anaenda na Saido. Kwa hiyo lazima tuheshimu wachezaji kwa hiki ambacho wamekifanya. Kwa hiyo mtangazaji, mimi niseme kitu kimoja, nimetolewa na Mashujaa, nimeumia, lakini nitaendelea kuwa mwana Simba, nitaendelea kuheshimu uongozi, nitaendelea kuheshimu wachezaji. Sasa ninaangalia jicho langu kwenye ligi kuu. Hii ligi lazima nifanyeje? Nifanye kila njia nichukue ligi kuu. Iwe isiwe, nipambane, nimshushe Yanga, nichukue mimi. Nadhani walimu wameona makosa yao na wachezaji wameshaona nini kinaendelea. Wakirudi kambini wateka sawa. Kwa hiyo sina shida na hilo, na sina shida na Simba yangu, wala sina shida na viongozi wa klabu ya Simba, sina shida na wachezaji, bali tu tunaomba nidhamu itawale. Viongozi wanapotuheshimu na sisi washabiki tuheshimu viongozi wa klabu ya Simba, sababu hawajajiweka, tumewaweka sisi. Kwa hiyo mimi naomba washabiki wenzangu katika kutoa maoni yao wajitahidi sana kuheshimu mamlaka na kuheshimu viongozi, kwa sababu heshimu ni viongozi ni wazee wetu. Kwa hiyo wanapotoa changamoto usifikie hatua una panic, unaanza kuwazungumzia maneno ya ovyo. Kwa hiyo yote kwa yote, nimetolewa na Mashujaa, nimeumia, lakini anyway ndio mpira, nitarudi nyumbani, nitajipanga na mechi nyingine za ligi kuu NBC Premier League, bali nitaendelea kuishabikia Simba. Kwa sasa narudi Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuendelea na majukumu mengine, kuweza kuisubiria Simba ikicheza angalau weekend ligi kuu. Haina shida mtu.
Bana, tarehe 20 unakutana na Young Africans, mtani wako yuko moto kweli kweli. Unadhani Simba anakwenda kufanya kitu katika mchezo huu kutokana na michezo ambayo miwili umeiona dhidi ya Al Ahly lakini dhidi ya Mashujaa? Unaiona Simba ikipata matokeo mbele ya Young Africans?
Na huyu mimi ndo namuhitaji, ndio maana unaona hata wachezaji wenyewe wa leo kwa ajili hizi nguvu nasubiri Yanga, kwa sababu siwezi nikafungwa na Yanga mara mbili. Hiyo sahau mtangazaji, Yanga lazima nimuweke hiyo tarehe 20. Yaani hata kama nicheze vipi, hata kama nizubae vipi, mimi nina uhakika kwa 90% Yanga namtoa na namfunga. Na nitakapomfunga Yanga maana yake tayari ninaenda kumchukulia sasa kombe la ligi kuu. Lakini kwa Yanga tarehe 20 hawezi kutoka. Hiyo hata kama useme Simba amecheza vibaya, amecheza vizuri, lakini mechi zile mimi mwenyewe nazijua binafsi, na mechi zile nina utayari nazo kuzicheza ndani ya pitch, na wachezaji wenyewe wanajua. Hakuna mechi ambayo wachezaji wanaisubiria kama hii ya tarehe 20. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, sio na shida. Tarehe 20 tunaonyesha kiwango cha hali ya juu na Yanga tunawafunga sio chini ya goli 2 au 3, hata ikiwezekana 5 kwa jumla, tulipe deni. Kwa hiyo sina shida na hilo. Yeah.
Bana, tumalize na hili hapa. Kocha Benchika ameondoshwa kwenye Champions League, ameondoshwa kwenye shirikisho. Unadhani kocha huyu anatakiwa kuendelea kukaa ndani ya klabu ya Simba? Anafaa kuwa kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Tena ikiwezekana viongozi ndio mtu namba moja wamlinde, yani wasimuondoe. Kama viongozi wanataka kuchefua washabiki na wanachama, basi waende wakamguse Benchika. Lakini kama kweli anataka tuendelee na changamoto ambazo tunazo, basi Benchika abakie. Benchika akibakia, maana yake mimi mwenyewe nitaendelea kuenjoy, kwa sababu wakati unaokuja ataweza kusajili wachezaji wakubwa, yeye mwenyewe atapoint. Kwa hiyo asitoke kabisa Benchika. Ni bora wachezaji wengine wafanyaje? Watoke, lakini Benchika abakie. Nitakapoingia katika usajili wa dirisha kubwa, endapo na bilionea kijana Mo Dewji, na Murtaza Mangungu, na Ahmed Ally, na imani kabisa kwamba nitaenda kupata wachezaji ambao wana ile class ambayo naitaka waichezee Simba, kwa sababu nembo ya Simba ni nembo kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo sina shaka na hilo, na viongozi wanalielewa hilo, na nina imani Benchika ataendelea kuwepo, tutaendelea kupata wachezaji wazuri, tutaenjoy. Sababu sio kwamba ndio Simba ndio ya kwanza, washafanya hivyo watu kibao washatolewa na maisha mengine yanafanya yanaendelea. Lakini kwa sasa Simba Sports wamwache Benchika, wamwache kocha mkuu wa klabu ya Simba. Sisi tupambanie sasa masuala ya baadaye, baada ya ligi kuisha tutatoa maoni yetu ya usajili, lakini kwa sasa wachezaji bado tuendelee kuwapa majukumu, waendelee kuipigania klabu ya Simba, waendelee kuipigania nembo, twende nao kama kawaida kwenye ligi kuu, ili tutakapopata sasa matokeo ya ligi kuu mazuri. Inawezekana pia ikawa changamoto kwetu ya kupata nini, ya kupata jambo jema la kuanzia, lakini Benchika ndio atatuonyesha njia sasa ya kwenda kucheza mashindano makubwa barani Afrika ya klabu bingwa na kucheza mashindano ya ligi kuu na mashindano pia hasa mwakani sasa tukiendelea kubakia na Benchika. Kwa hiyo kwa sasa Benchika abakie kwa 100%. Tunaomba Benchika abakie. Viongozi wa Simba tunawaheshimu na mimi binafsi nawaheshimu sana, lakini nina imani viongozi wangu wenye weledi watambakisha Benchika, na Benchika mwenyewe namuomba asichukue panic, abakie pale ili tuendelee kwenda naye tena safari nyingine. Huu ni mwaka wa kwanza, mwaka ujao nina imani tutafanya vizuri inshallah, Mungu akipenda, basi tutaonana mwakani kwenye mashindano mengine, lakini kwa sasa tupambanie ligi kuu ya NBC Premier League ambayo inaendeshwa na Shirikisho la Mpira la Tanzania likiongozwa na Rais Karia na vile vile likiongozwa na Mama yetu Samia ambaye anaupiga mwingi katika mpira wa miguu ndani ya nchi yake ya Tanzania. Tanzania inatawala amani, Tanzania kwanza, nchi nyingine baadaye.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.